Na shabiki wa Yanga hapa maeneo ya Chamazi Complex. Kwanza jina lako nani mwanangu, na unatoka maeneo gani na jiji la Dar es Salaam?
Mimi naitwa Akili, ni mkazi wa huku huku Chamazi, kwa Mapemba msikitini ndo kwangu
Kwa huku uwanja nyumbani kabisa.
kabisa.
Bwana, naona uchebe umeng'aa, uchebe umewaka mzee wangu, alafu kidali, jezi kali, pensi. Yaani hapa kiyanga Yanga juu mpaka Darere. Nataka uniambie hii inaitwaje hii ndevu kukaa hivi?
Unajua bwana, ukiwa ndani ya Yanga kuna furaha fulani na raha fulani ambayo unaipata kiasi kwamba ukiwaona hata watu wote walioko hapa, watu wa Yanga wote wamependeza, nyuso zao zimependeza, mavazi yao ni masafi, yameng'aa, ni kwa vile tu timu ina mafanikio ya kutosha.
Ah, ni mafanikio eh?
Kwa hiyo ina maana ukiwa ndani ya Yanga na wewe pia uko kwenye mafanikio.
Acha we.
Yeah.
Kwa hapo baadaye Mtibwa mnaye hapa uwanja wenu wa nyumbani kikanuni. Hapo baadaye saa 12:30. Ni nini ambacho Mtibwa leo mnategemea mtampatia kidogo nyinyi?
Unajua watu wengi wamemisi zile 5-5. Kwa hiyo leo Mtibwa sana.
Tabule la imemisiwa.
Kwa hiyo leo Mtibwa anaenda kukutana nacho
Kwa Mtibwa anapigwa mkono. Habari yake.
fresh kama kawaida.
Kwa anapigwa tano hapa naondoka. Bwana Mtibwa kwa mwisho je chini chini msimamo na wenyewe nataka kutikisa mti
Kimsingi unajua ni kwamba mechi hizi huwa wanataka kuzifanya kuwa ngumu, lakini mbio za mtoto huwa ni pale ambapo alipoanzia, lakini akifika mbele pumzi inakata, anakamatwa, anakula fimbo nyingi sana.
na mzazi wake.
Kwa hiyo Mtibwa anasubiri hicho na ndicho kinachokuja kumtokea leo.
Jana mwenzenu kampasua mtu tatu pale mjini Uhuru pale, Benja uwanja Uhuru, shamba la bibi. Simba mwenzenu kampiga mtu tatu mtani wenu. Kampiga mtu tatu, tena kampiga tatu kweli kweli. Kwa hiyo wewe unasemaje unampiga mtu tano? Miwa jana imeliwa pale.
Iko hivi, kama jana mechi imeonekana, nafikiri uamuzi pia umeonekana. Kwa sababu hawa washikaji hawawezi kufanya kitu chochote bila ya kubebwa bebwa.
Simba oh. Kwa Simba jana kabebwa.
Hawawezi umeliona mwenyewe na hatuhitaji hata kulizungumzia sana kwa sababu tukianzia hapo tutaanza uchambuzi. Lakini itoshe tu kusema kwamba wale waliofungwa jana wamshukuru Mungu kwa sababu maamuzi ya refa yameshapita. Kwa uhalali wetu sisi leo hapa Mtibwa atapigwa na ataenda amefurahi tu vizuri sana, kwa sababu anafungwa kwa uhalali na kwa uhalali wake, na atapigwa vizuri, ataenda amefurahi.
Yaani Mtibwa atafungwa na atafurahi. Au sio? Anafungwa?
Sio wale wa jana unafungwa alafu bado unalalamika kwenye swala la maamuzi.
Kweli?
Vizuri bana, pamoja.
Mwanangu umewaka sana. Bwana tutakutana baadaye hapa au sio?
Njoo ndani ya Yanga utawaka kama mimi au zaidi yangu.
Nije wapi?
Njoo ndani ya Yanga.
Mimi mwandishi natosha.
Hamna uandishi tu sikutoshe, kwa sababu we ni mwanadamu pia. Uandishi ni kazi. Hata sisi tuna kazi zetu huko majumbani kwetu. Na ukiwa ndani ya Yanga hata uandishi utasogea juu. Poa.
Bwana poa, wewe ni mwananchi anatamba hapo.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine na miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.